Jana tumefanya operations pale VETA, tukapata magari mawili ambayo madereva wamefoji leseni, badala ya kuwa na class D wamejiongezea class E. Hivyo basi hao madereva baada ya kuwahoji, imeonekana hawaingii darasani, wanakwenda wanatoa hela, wanapewa hivyo vyeti. Na sasa hivi tuko hapa Mnazi Mmoja, tumekamata madereva watatu ambao wengine wamefoji dokumenti ya vyuo pamoja na kujiongezea leseni klasi E ambazo hawastahili kuendesha magari makubwa. Hivyo basi hao madereva tumewaweka lock up, lakini taratibu zingine za kisheria zinaendelea.
Aidha, amewapongeza madereva wa mabasi waliobainika kuzingatia sheria na taratibu za usalama barabarani, hususan kwa kuwa na leseni halali na nyaraka zingine zilizokamilika.
Kwa kweli ninashukuru madereva wa mabasi wameishaelimika saizi, ukikagua leseni zao zote ni genuine na taratibu zote wanazifuata na wanatembea na vyeti vyao. Na tumetoa elimu kwa wananchi kuhusiana na wajibu wa abiria anapokuwa kwenye gari afanye nini, na ili kuweza kuzuia ajali lazima abiria afunge mkanda. Akifunga mkanda hata dereva akipata changamoto yoyote, kwa sababu hii barabara kwa kweli kutoka Rufiji mpaka hapa ina mashimo mengi, na kibaya zaidi magari yanatembea usiku. Kwa hiyo sasa, pindi dereva atakuwa mwendo kasi au mwendo wa kawaida akaingia kwenye shimo, gari likayumba, na watu wengi wanaoumia ni wale ambao hajafunga mikanda, lakini wengi ambao wanapona ni wale waliofunga mikanda, na wananchi wametuelewa. Pia kwa hapa tumetoa elimu kwa madereva wengi ambao tuko hapa mizani wa malori, tumeongea nao na kuwaelimisha. Hivyo basi, ninawasihi madereva wale wote ambao hawakwenda vyuo wamejiongezea leseni zao, ni bora wakaingia darasani wasome kabla ya kukamatwa. Usisubiri ukamatwe alafu sheria ishike mkondo wake. Kwa sababu gani? Utakapokamatwa tayari umefanya forgery, na kosa la forgery ni kosa kubwa sana katika nchi yetu.
Niseme tu operation imekwenda vizuri kama ambavyo afande ametoa wito, pamoja na kuendelea kuchukua hatua kwa madereva wa vyombo vya moto, lakini bado tunasisitiza kwa wamiliki. Changamoto kubwa ipo kwenye eneo la madereva wengi kuwa overfatigue, kwa maana ya kuchoka sana kutokana na ukweli kwamba hawapati muda wa kupumzika. Dereva anatoka Mtwara anakwenda Dar es Salaam. Ni kweli anaruhusiwa kuwa dereva mmoja, lakini changamoto akifika Dar es Salaam apati muda wa kupumzika, anageuza tena anarudi Mtwara. Akifika Mtwara, badala ya kuspendi at least hata masaa 12 mpaka 24 ya kupumzika, anageuka anarudi tena wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo wanakuwa wako overfatigue, hawapati muda wa kupumzika, na matokeo yake wanasinzia wakiwa kwenye steering, na hatimaye vyombo vya moto vinaacha njia na kuanza kuchochora kuingia kwenye makazi ya watu na kutusababishia hizi ajali. Kwa hiyo ni washauri wamiliki hawa madereva wao, anapotoka Dar es Salaam akifika Mtwara basi asigeuke, abaki Mtwara apumzike, kesho yake ndio yaweze kuanza safari. Akifika Dar es Salaam basi yeye asigeuke, abaki Dar es Salaam apumzike, kesho yake ndio aanze safari. Ni wasii tu madereva waendelee kuzingatia sheria za usalama barabarani kama ambavyo afande staff officer kutoka makao makuu ameelekeza. Hiyo operation ni endelevu, na wale wenye tabia ya kufoji leseni, huu sasa sio wakati sahihi wa wao kuendelea kuwepo barabarani. Ni vyema tu wakakaa pembeni wakaenda shule kama ambavyo afande amewashauri, ili wawe na uhalali wa kuwepo barabarani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.